Kiongozi, habari za wakati huu?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Dr. Cassian Nyandindi, ni kamishna msaidizi natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, lakini nahusika na masuala ya tiba na huduma za utengamao kwa waraibu nchini.
Leo tumeona mmeweza kufanya ziara katika vituo vya Sober House. Lengo na dhumuni hasa ni nini zaidi?
Lengo ni kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kuhakikisha kwamba hawa wanaotoa huduma za kijamii kwa waraibu wa dawa za kulevya wanatoa huduma bora kulingana na miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali.
Sasa yapi ambayo mmeweza kuyaona katika vituo hivi ambavyo mmeweza kufanya ziara katika siku ya leo?
Tumeweza kuona kwamba asasi za kiraia katika mkoa wa Tanga zimekuwa zikifanya vizuri katika kuwaibua waraibu ili waweze kufikia huduma za afya, lakini pia wamekuwa wakiwapa elimu ili waweze kuacha matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo asasi hizi zimekuwa zikifanya vizuri kwa sababu waraibu wengi wameweza kujitokeza na kwenda kupata huduma katika hizi sober houses, lakini pia wameweza kupata huduma katika kliniki yetu ya Mati ya Bombo pale Tanga.
Jana umetoa speech nzuri katika ukumbi pale Dolphin. Kwa utaalamu wako zaidi umekuwa hasa ukibaini kwamba chanzo kinachopelekea hawa waraibu kufikia huko ni nini zaidi?
Waraibu wengi wamekuwa wakiingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kutokana na kwanza kukosa elimu sahihi kuhusu namna bora ya kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Kwa hiyo ukosaji wa elimu umewakuta wakiingia kwenye matumizi. Lakini pia wengine wamekuwa wakiendelea kubaki mtaani kwa sababu wamekuwa hawajui huduma ambazo zinapatikana na huduma hizo wanazipata wapi. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa jamii kufahamu kwamba huduma za tiba na huduma za utengamao zinapatikana. Kwa hapa Tanga zinapatikana katika hospitali ya Bombo, lakini pia zinapatikana katika hizi nyumba za upataji nafuu ambazo tunaziita sober houses, na vile vile kuna asasi za kiraia ambazo zinatoa huduma za kijamii ikiwemo hii asasi ambayo tuko hapa ya Gift of Hope pamoja na asasi ya Oyabi. Kwa hiyo zinakuwa zinawasaidia waraibu ili waweze kufikia huduma.
Majina anaitwa Dr. Wallace Karata, ni mkuu wa kitengo cha mati katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Changamoto katika tiba ya uraibu, tunajua ya kwamba uraibu ni ugonjwa ambao ni sugu na una tabia ya kujirudia rudia. Kwa hiyo vijana wanapita kwenye hali ngumu kidogo. Kwa mtu ambaye haelewi anaweza akaona wanafanya makusudi, hawajielewi, lakini ni hali ya ugonjwa wa uraibu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, wengine wanakuwa wanaendelea, wengine wanachoka, wanarudi nyuma tena, lakini wanaenda wanalia tena, wanalalamika, bwana ningejua nimeacha, anarudi, tunaendelea naye hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajua kwamba mabadiliko kama hayo yanapotokea tuende nao namna gani, lakini dawa ni haki yao waweze kuipata, kama mgonjwa aweze kupata dawa na kuendelea na maisha yake. Wimbi la dawa za kulevya ni tatizo mtambuka kama tulivyosema kwamba ni ishu kubwa ya kidunia, lakini tunasema kwamba tunategemea sehemu yetu ya tiba, tunaendelea kuwatibu wale ambao wanahusika na kukamata na kudhibiti, wanaendelea na kazi zao. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba baada ya muda fulani litakuwa limeisha, itakuwa ni uongo, lakini kwa sababu ni mapambano ambayo yanaendelea, sisi tunachoangalia ni vijana kiasi gani wanakuja kupata tiba na wanarudi katika maisha yao ya kawaida. Na kwa sasa hivi tunazungumzia ishu ya tiba kazi, kwamba sasa vijana baada ya kunywa dawa waende kazini wakazalishe, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari wameshatupatia vifaa vya kufanyia kazi.
Mimi naitwa Happiness Henry Mbilinyi, ni afisa ustawi wa taasisi ya Oyabi kwa hapa Tanga Chumbageni. Tunapozungumzia kuhusu dawa za kulevya, tunazungumzia zile kemikali zote ambazo mtumiaji anapokuwa anatumia moja kwa moja zinamuathiri mfumo wa fahamu. Na tunaposema mfumo wa fahamu, tunajumuisha vitu vyote katika nyanja za kuona, kusikia, kuhisi. Sababu ni nyingi zinazowapelekea watumiaji kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, na moja kubwa tunaona ni kwamba wengi wanajiunga na makundi hatarishi au wanajihusisha na marafiki ambao wanawasababishia kujiunga na matumizi ya dawa za kulevya. Maana unakuta mtu mwingine anaweza kawa na kazi nzuri, anafanya biashara zake, anapata fedha, lakini anakosa nidhamu ya pesa. Kikubwa kingine ambacho kinawasababisha hawa watu waanguke katika matumizi ya dawa za kulevya ni changamoto ambazo wanakutana nazo za maisha. Kwa mfano, mtu anapata msongo wa mawazo, anapata kitu kinaitwa depression, au sonona kwa Kiswahili. Kwa hiyo unakuta mtu faraja aitoe wapi sasa, anakuja anaangukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tukiwa kama asasi ya kiraia, kikubwa tulichokipanga au mkakati wetu ni kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya watoke katika uraibu na kupata tiba mbadala ambayo hivi sasa inapatikana pale Bombo Mat Clinic, na tiba hii ni tiba ya methadone. Mtumiaji wa heroin anapokuwa anatumia tiba ya methadone inamsaidia kwa kuponya vitu vingi, sio arosto tu, sio maumivu tu ya mwili na vitu vingine, lakini inamrudisha katika uhalisia wake wa zamani kabla hajaanza matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa jina naitwa Amiri Yasin Zuberi Mswa, ni mraibu ambaye niko kwenye mchakato wa tiba methadoni ambao nimefuata kupata nafuu, ila nashukuru sana au tunashukuru wote kwa ujumla kwa kutembelewa na wageni leo kutoka Wizara ya Afya kuja kututembelea hapa katika soba yetu au eneo letu la kupata unafuu. Mimi kilichonisukuma ni kwa short story, ina maana ni vishawishi tu na makundi ya hapa na pale, nikaja kushtukia nimeingia kwenye dimbwi zito la utumiaji wa madawa kulevya. Ila baada ya kutumia niliona madhara yake ni makubwa, na hatimaye nikawa ninatafakari kuwa nitapataje nafuu na kutoka kabisa ikiwezekana kwenye mchakato huu.
Unamwambiaje kijana ambaye kwa sasa yupo katika hilo dimbwi na mwingine ndo kwanza ndo ameanza
Ushauri wangu mimi bwana, naomwambia kijana ambaye yupo au yani kama ameshaanza, yani afanye juu chini, aweze hata kuwatafuta hawa jamaa wa Gift of Hope waweze kumpa ushauri na awai haraka sana apate ushauri, na ikiwezekana aanze kutumia dawa za methadone ili aachane kabisa na hayo matumizi ya dawa za kulevya.
Mimi naitwa Ali Abasi Abdallah, almaarufu kabisa wanapenda kuniita Al-Qaida. Ni mlengwa, ni muhanga wa hilo jambo. Mimi nimepitia, nimetumia toka 2000 mpaka 2010, miaka takriban 10 mimi natumia dawa za kulevya, na nimeacha kutumia dawa za kulevya mimi 2011 badala ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili na kupata huduma, na hatimaye nimekaa level toka 2014 nimemaliza huduma pale Muhimbili mpaka leo sisi tumekuwa real model, tunafanya hizi shughuli kwa ajili ya kuwaibua wenzetu. Nilinunua kiwanja, nimejenga kupitia unga huo, lakini madhara yake nilikuja pia nikauza,
kupitia unga? Yaani umenunua kiwanja ukajenga afu baadaye ukauza.
nikajenga, nikauza, badala ya kuwa tayari nishakuwa mambo yamevurugika yani. Shaona bwana, nasema labda nikiuza hapa, nikichukua hii, nikifanya shughuli zangu mambo yatakwenda vizuri, lakini badala ya kufanya shughuli nyingine tena mambo yanakwenda vice versa. Lakini nashukuru sasa nipo kwenye taasisi zangu hapa Oyabi Organization, nafanya shughuli zangu kama kawaida, nimewekeza tena kiwanja changu kipo, kwa hiyo naanza taratibu taratibu. Je, wito wangu kwa jamii, sio kwa kijana anayeniangalia, kwa jamii kabisa, kwamba jamii isichukulie dawa za kulevya kwamba mtumiaji wa dawa za kulevya ni mkosefu au amepotea. Hapana. Ichukulie kwamba mtu anapokuwa na matumizi, anapokuwa anatumia dawa za kulevya, ajue kwamba ni swala la bahati mbaya. Hakuna mtu anayejua kwamba ukiingia kwenye unga nitakuwa mchafu, nitakuwa siogi, alafu naye akafanyaje? Akaingia. Ni swala la bahati mbaya, na swala hili linatokea kwa mtu yoyote. Tunao askari polisi wanakunywa methadoni pale Muhimbili, tunao wanajeshi wanakunywa methadoni.
Jina langu naitwa William Wanyemi Michael. Mimi ni afisa ustawi wa jamii wa taasisi hii ya Gift of Hope. Nafanya kazi ya kutoa elimu kinga dhidi ya dawa za kulevya na kuendelea kubadilisha saikolojia ya waraibu, kuona kwamba tiba methadoni inawasaidia kuwa na mabadiliko chanya katika maisha yao na kubadilisha mfumo mzima wa maisha yao. Changamoto zipo, baadhi ya changamoto, kwa sababu kuna wengine ndio nawapa elimu na wanaendelea kutumia taratibu ya tiba vizuri, lakini kuna wengine wanatumia tiba lakini wengine unakuta wanaenda tofauti na tiba. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wanapopimwa kule hospitalini wakionekana wamechakachua, maana yake mtumia vile vingine, wanarudishwa tena kwenye taasisi na ninaanza kuwapa elimu tena ya kubadilisha mfumo wa tabia ili waende na utaratibu wa tiba inavyotakiwa.
Kwa mara ya kwanza yani ilikuwa kuwaje? Yani ukaanza kumpatia tiba labda mraibu, yani mpaka ukahakikisha kwamba huyu mtu amerudi katika hali yake ya kawaida?
Asante sana. Kwa kweli kwa mara ya kwanza, cha kumshukuru Mungu, kutokana na taaluma yangu ambayo nimesoma ya ustawi wa jamii, nimepata knowledge ya kuweza kukaa na kila mtu na kuweza kujua tabia ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kitu kilichonisaidia ni kwamba nimeweza kujua tabia ya waraibu, kwamba waraibu wako katika tabia za namna gani. Kwa wako tofauti tofauti, lakini ikawa rahisi sana kuweza kukaa nao kwa karibu na kuweza kuwafanyia assessment, kujua vyanzo ambavyo vimepelekea kuingia dawa za kulevya, nini anachokihitaji ili kuweza kumaddress kwenye hali fulani na uweze kuingia kwenye mfumo mzima wa tiba. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kweli kwa nafasi hii na ninajivunia kwa sababu wengi sana mpaka sasa hivi wako kwenye mfumo mzima mzuri wa tiba na kwa kweli wamekuwa mabalozi wazuri sana. Hata nikitembea na nguvu kwa sababu wengi wamebadilika na tunapata mafanikio sana kupitia kwao.
Ambapo awali na yeye alikuwa ni miongoni mwa watumiaji wa dawa za kulevya na hivi sasa naweza kwamba anaendelea kupata elimu kutoka katika kituo cha Gift of Hope ambacho kwa hakika kinaendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba hali hizi inaweza kuondokana kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru sana wewe ambao umeweza kutazama kuanzia sasa. Endelea kusubscribe pamoja na comment yako. Shusha hapo. Mimi naitwa Nasir bin Nasir kutoka barabara mwa 16 jijini Tanga nchini Tanzania.